Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dr. Zumbe Tekero online viewer. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi sasa nimewaletea somo la kutibu maradhi ya ngozi, somo la kutibu maradhi ya ngozi kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah, ni vipi tutajitibu maradhi ya ngozi? Tunapotaka kujitibu na maradhi ya ngozi, tunatakiwa tupate mti wa mwarobaini. Tutachukua mti wa mwarobaini, majani yake pamoja na magome yake, kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutachukua majani hayo, tutaenda kuweka kwenye sufuria. Tukishaweka kwenye sufuria, tutachemsha. Baada ya kuchemsha, tutaoga. Tutaoga chooni au bafuni mwili mzima kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha yale magome yake utayasaga, utayatwanga, magome yake utayatwanga. Baada ya kuyatwanga, ukipata unga au umepata usembe, usembe huo utaenda kuweka kwenye mafuta ya mbuyu, mafuta ya mbuyu. Kisha utatumia kupaka hayo mafuta sehemu iliyoathirika pamoja na mwili mzima. Hata kama sehemu isiyoathirika ukipakaa pia itakuwa ni yenye kupata kinga ya magonjwa ya ngozi, itakuwa ni yenye kupata kinga ya maradhi ya ngozi kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Insha Allah, wabillahi tawfik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.